Ya lugha ya ishara hapo ni Philip Omondi. Kenya imeadhimisha siku ya mazingira hii leo huku waziri wa mazingira na misitu Aden Duale akiongoza shughuli ya kusafisha mto Nairobi na vilevile upanzi wa miti katika bustani ya Arboretum hapa jijini Nairobi. Haya yanajiri wakati wa Kenya katika maeneo mbalimbali hapa nchini wakijumuika katika shughuli ya upanzi wa miti na usafi wa mazingira ili kuadhimisha siku hii. Kenya imekuwa mbioni kwenye juhudi za kupanda miti bilioni 15 kufikia mwaka 2032 ili kuongeza kiwango cha misitu nchini.
Kenya iliadhimisha siku ya mazingira Alhamisi, waziri wa mazingira na misitu Aden Duale akiongoza shughuli ya usafi wa mto Nairobi kabla ya kuongoza upanzi wa miti kwenye bustani ya Arboretum hapa Nairobi. Serikali ikitangaza hatua kali zaidi dhidi ya uchafuzi wa mazingira unaofanywa na makampuni.
We want to commit to the people of Kenya, we will clean Nairobi rivers, we will restore the ecosystem of Nairobi rivers and all other urban rivers within our country. And that's why today, every part of our country, we have citizens engaging in planting and in waste management.
Katika kaunti ya Kiambu, jamii zilitoa wito wa uwajibikaji katika utunzaji wa mazingira na maeneo yenye chemichemi ikiwa ni pamoja na kingo za mito.
My call to the people who are surrounding Ondiri wetland and indeed all the wetlands in Kenya is that we should make sure that we don't encroach into the riparian land, because the integrity of riparian land should be maintained at all cost.
Katika kaunti ya Nakuru, wakazi walihimizwa kutumia teknolojia kupambana na uchafuzi wa mazingira, hasa kupunguza gesi zinazochangia uchafuzi wa hewa safi na pia kusaidia katika utupaji taka kwa uendelevu wa mazingira safi.
We encourage the residents of Nakuru town to embrace electric motorbikes because they are good for the environment. They cost 40% less to operate.
Julius Nyerere ambaye ni waziri wa mazingira kaunti ya Migori aliongoza wakazi wa kaunti hiyo katika kusafisha soko la Soko Mjinga, Suna Mashariki mjini Migori, akiwahimiza kuwa mstari wa mbele katika upanzi wa miti na usafi wa mazingira.
Tree planting is key in changing the climatic condition of a region. So we do encourage our people to embrace this.
Sherehe zilifikia kilele wakati wanafunzi zaidi ya 30 walipokea tuzo kutoka kwa mke wa rais kwa mchango wao katika kutoa hamasisho kuhusu uhifadhi wa mazingira kupitia sanaa na insha.
This activity of Mazingira Award will be aligned to our calendar of events in the education sector, so that annually, like our children come to State House during the Music Festival State Concert, our children will be coming to State House on Mazingira Award.
The First Lady's Mazingira Awards falls under children's participation, ensuring that no learner is left behind in our climate action.
Kenya ilianzisha juhudi za kuongeza kiwango cha misitu nchini huku serikali ikilenga shabaha ya upanzi wa takribani miti bilioni 15 kufikia mwaka wa 2032. Ann Musungu, KTN News, Nairobi.
Mwisho wa mwezi uliopita, mahakama ya ardhi na mazingira iliyoko na